Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kaka yake Banana Zoro, lakini pia ndugu ambao ni wadogo zake. Tunaona maiti sasa hivi inashushwa, gari ambalo limebeba jeneza ambalo umelala mwili wa dada yetu mpendwa ambaye ametutangulia mbele za haki, Helen Maunda Zoro. Ndilo hilo hapo ambalo tunaliona, na mwili ndio huo unakaribia kushushwa sasa ili huende ukapumzishwe na mahali husika, nyumba yake ya milele ambayo yeye ndo amepangiwa kupumzika kwa siku hii ya leo. Ni simanzi kubwa imetanda kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kanisa ambalo alikuwa anasali dada yetu ni simanzi kubwa sana, kwa sababu tumepata story mbalimbali kumuhusu. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa kupenda watu, alikuwa mtu wa kuwasiliana na kila mtu, alikuwa mtu wa kujali kila mtu. Na tumeona baadhi ya wasanii wakiwa wanaonyesha chats ambazo zilikuwa wakiwa wakizungumza marehemu pamoja na wao. Tumemwona Raisi Mkongo mwenzie kwenye tasnia nzima ya mziki, lakini pia tumeona wasanii mbalimbali wakishare moment zao ambazo walikuwa wakizungumza hapo awali kabla ya umauti kumfika. Na lakini pia tumemsikia Kajala akisema kuwa ni mtu ambaye alikuwa akikumbukia alivyokuwa anamlea mwanae Paula. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upendo, anajali, lakini pia ni mtu ambaye anathamini. Tumwombee dua huko anakoenda, tusisahau kumwombea apumzike kwa amani, asikutwe, apumzike kwa amani sana huko anapoenda dada yetu mpendwa. Kama tunavyoona hapo, jeneza limeshafika sehemu husika ambayo linatakiwa apumzishwe kwenye nyumba yake ya milele. Tuna nyumba yake ya milele ndiyo hii ambayo dada yetu mpendwa atapumzika, marehemu Helen Maunda Zoro, kama tunavyoona hapo, mtazamaji wa Mbengo TV. Hapo ndipo dada yetu kipenzi, hapo ndipo dada yetu kipenzi atapumzika kwa siku hii ya leo, na maisha yake yote yatakuwa hapo. Oh. Pole sana kwa familia, pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia pole kubwa kwa wanamuziki wenzie ambao walianza naye mziki mpaka sasa hivi alipofikia. Huu ni msiba wetu sote na tunaendelea kuomboleza kidogo kidogo kwa ajili ya dada yetu kipenzi Helen Maunda Zoro, ambaye siku hii ya leo ndio siku yake ya mwisho tunapumzisha mwili wake baada ya kupata ajali iliyosababishwa na kugongana na gari la mchanga ambayo ilitokea mnadani huku Kigamboni. Pole sana kwa familia. Nyimbo mbalimbali za pambizo tunazisikia zikienda hapo, na mwili wa dada yetu ndio huo unaingizwa ndani ya nyumba yake ya milele. Pole sana familia.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke.
Siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nasi tunaweka mwili wa Helen ardhini, mwili wa ndugu yetu huyu. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Na Heleni tutamuona, na Heleni tutamuona, tutamuona mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Na Heleni tutamuona, na Heleni tutamuona, tutamuona mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutamuona.
Naelekea wapi? Naenda hivi hivi. Sasa jamani ndugu,
Inatoka mashine.
Tunaomba tuwapishe.
Sogeni, tunatoa hii mashine jamani.
Tuwapishe.
Toeni njia.
Tuwapishe.
Unaona hata hivyo.
Pokezaneni hapo. Haya, pokezaneni.
Niende kwa urefu.
Bana,
Nzito.
Hapo hapo.
Shikieni mbele, mbona mpokei? Mtitu lipeleke bakuli.
Asante, asante, tutulie, tutulie. Ndugu yetu mpendwa Helen, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Ee Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliye mwingi wa rehema, katika kuwa hai na katika kufa kwetu, maisha yetu yako mkononi mwako. Naomba neema yako ya kutosha ituzunguke na kutustahilisha mbele zako tuwapo hai na hata katika kifo. Tujalie hayo, e Baba mwenye rehema, kwa ajili yake Yesu Kristo Mwokozi, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Basi tuendelee kuomba.
Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hatuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwako Yesu Kristo, kwa kufufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, dhidi ya nguvu za shetani na ushindi dhidi ya dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenyewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye ushirika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake huyu mwenzetu Helen aliyetuacha, hasa ndugu jamaa zake wa karibu. Uwatulize kwa neno lako takatifu, uwasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi utujalie sisi sote kufikia yaliyo ya mbinguni, Neno lako lituongoze kushinda majaribu yote. Tupige vita vizuri tukiitetea imani yetu na kuufikia mwisho mwema kwa Yesu Kristo Bwana wetu aliyekufa na kufufuka. Amen.
Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
uliye mbinguni,
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tukipata chepe 4 au 3 kama zipo zote upande huu na upande huu, ndugu tu wa karibu, naomba waweke mchanga kumwaga mpendwa wao. Ndugu wa karibu, ndugu wa karibu, ndugu wa karibu tu. Ukisema tuweke wote tutakesha.
Tuache njia kidogo hapo, tuache njia. Kuna watoto hapo, tuache njia. Tuache njia.
Yesu Basi niombe wale ambao, niombe mafundi wetu waweze kuweka ile juu hapa, na yule ambaye ana majina ya mashada aweze kujiandaa na kuanza kusoma nani anaanza, nani anafuata.
Mafundi, tuwapishe mafundi kidogo.
Tuwape nafasi mafundi sasa.
Weke tumbao kwanza.
Bado
Mafundi. Weka mashada alafu wenyewe utamalizia.
No. Naomba mwendeni baba, eh? Mwendeni baba mheshimiwa. Mwendeni baba. Naikumbuka, don't worry.
Kanda alama ya msalaba ni alama ya ukombozi, ni alama ya ushindi. Helen, Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Basi kwenye majina tuanze sasa kuita.
Tunamwomba baba mzazi, mzee Zahiri Zoro.
Sasa anayeweka utaratibu wa kae naye hapa. Taji. Anataji.
Msalaba. Msalaba.
Anataji.
Naona yes.
Mchungaji wa Mchungaji. Hujasema. Hujalisema lakini.
Kwamba nani anaweka nani anaweka.
Shada mchungaji. Anayefuata baba mzazi.
Naweka huko
Shada lile la hati, shada la hati la mume wake. Shada la hati la mume wake. Tunaomba watoto wapewe yale mashada yenye maneno mamu. Watoto wake watatu.
Angelo.
Watoto wake watatu.
Angelo.
Bado yule mmoja.
Mpishe mtoto.
Bado yule mmoja.
Angelo.
Huyo hapa.
Angelo yuko wapi?
Huyo rais. Huyo mzee hapo mna huyo mzee jamaa msema mkamkanyaga.
Taratibu mzee angekaa kidogo.
Huyo mzee Angelo
Angelo na maji yake, hebu leta ya maji kwanza.
Shada la masista, iliandikwa sister kwa ajili ya makaka.
Sister ajili ya makaka.
Hajakosea. Umegeuza zake. Zake geuza.
Mwelekezeni dogo.
Ah, sasa.
Hiyo hapo. Zoro yuko wapi?